Yes, bwana mtazamaji wa ST Bongo, na imani uko poa kabisa. It's another beautiful time tena nimekutana na wakali ambao ukiwapa stage, haijalishi hiyo stage ni ya nini, ni lazima ucheke. Unakumbuka wakati wa tuzo za comedian na wakati zinatolewa mambo mengi sana yalitokea pale na watu ambao waliweza kusherehesha ile sherehe vizuri kabisa. Nawazungumzia watu wangu hapa nguvu. Inakuwaje brother?
Bwana shwari kabisa.
Mzuka?
Mzuka ni mwingi.
Mambo vipi?
Niko vizuri ndugu yangu.
Hii tunahitaji hii suti nyeusi nyeusi labda.
Hii ndio inaitwa liwalo na liwe.
Eh?
Liwalo na liwe.
Hivi sifa za mtu kuvaa suti ni vitu gani na vitu gani inabidi uzingatie? Yaani ukivifanya basi wewe umetoka nje ya mstari.
Kwa mfano ukivaa suti kwanza hutakiwi kupayuka payuka. Watu unawaita kwa majina yao. Bwana Albert, John, mambo ya wewe. Mambo ya wewe achia watu wa jinsi.
Hata utembeaji, hatua hesabu.
Utembeaji.
Sio unarusha miguu.
Bodaboda vipi unapanda?
Bodaboda unapanda sababu sasa ndio utakuwa unajua sheria za suti. Kwanza ukipanda bodaboda unavua koti. Unatoa tai. Alafu koti unalikunja unaliweka hapa katikati hapa. Kuna nafasi, kuna mapaja hapa, inakuwa kuna nafasi fulani na kuepogo hivi kati ya bodaboda na mapaja yako hivi unaweka pale koti.
Unaweka kwenye mapaja hapa. Uko sawa. Uko sawa.
Kwa hiyo mtu anajua tu umevaa shati jeupe na suruali nyeusi. Koti na tai havionekani kabisa.
Na usikosee ukavaa kofia ile, maana itabidi uchane.
Sio ukavaa helmet.
Helmet.
Helmet usivae.
Ukiwa umevaa suti ukipanda bodaboda usitakiwe kuvaa helmet.
Helmet unagoma kabisa kwa sababu ikifika itabidi uchane tena nywele itakuchanganya.
Nywele.
Sawa, ukivaa suti hutakiwi kutembea na chini ya shilingi ngapi? Yaani usikose mfukoni mwako.
Yaani wewe unaweza ukatembea hata bila hela, ila uso wako usikose nuru.
Nuru.
Uwe una nuru fulani ukionekana. Watu wengi sana hata sisi hapa hatuna hata 100.
Lakini tunaonekana ni watu wenye mafweza.
Huwezi jua, huwezi jua kabisa.
Matapeli wametuchanganya sana, unajua matapeli wa mjini.
Matapeli wa mjini, wewe unajua mjini hapa unakaa kama unaweza ukaingia kokote. Unajua mimi geti jeusi naweza kupiga simu pale.
Wapi?
Geti jeusi.
Eh?
Kwa suti hii utaamini.
Usiseme sana, usiseme sana.
Bwana, mimi nimefurahi sana kukutana na nyinyi ndugu zangu. Kuna jambo ambalo linaendelea sasa hivi mitandaoni kuhusiana na comedian mmoja wa kike hasa kuwashtaki baadhi ya watu kwa kumtambazia taarifa ambazo yeye mwenyewe haziafiki. Na yeye amechukulia engo kama kuchafuliwa brandi, amedai fidia zaidi ya milioni 500 kwa hao walengwa. Hivi kati yenu mtu akija kuchafua brandi yenu unaweza ukafanya vitu gani ambavyo ukachukulia hatua kwa kumuonesha kwamba sitaki mtu achezee brand yangu?
Inategemea lakini kama tuko umbali gani kwanza. Kuna mambo kama ambayo hayaruhusiwi kufanyika, lakini unaweza ukamuonyesha tu kwamba unaweza ukafanya.
Ndio, ndio, ndio.
Kuna sheria mkononi.
Unaweza kuchukua sheria mkononi.
Sijaelewa. Yaani unamaanisha nini kwamba ukamtafuta kwa ngumi liti liti au?
Inategemea, lakini sheria mkononi.
Mkononi.
Lakini unaweza ukaenda sasa mahakamani. Hiyo ni sheria kizimbani.
Hiyo ni hatua ya pili.
Lakini pia unaweza ukaamua kumwachia Mungu, lakini kwa kupitia sasa mitishamba.
Mwachia Mungu kupitia mitishamba.
Mitishamba. Namwachia Mungu lakini napitia tu mitishamba kidogo.
Mitishamba.
Mimi nakumbuka nyinyi mlikuwepo kwenye stage kubwa tu la uchekeshaji. Nataka kujua huyu ni ndugu yenu kabisa. Mnawezaje kumshauri chochote dada Asma kwa hili ambalo linalomkabili? Kuchafuliwa brand yake mwenyewe anavyosema, Na amewadai akina Maimartha karibia milioni 500 na Juma Lokole na Mbaruku Khan.
Mimi nadhani labda tungewauliza kwanza Juma Lokole, Mbarukani na Maimartha.
Wana hela hiyo?
Milioni 500 wanayo? Sasa unaweza ukashauri kumbe watu wanaweza kulipa.
Milioni 500 wanayo? Wanaweza.
Tuwaulize kwanza.
Ngoja kwa mjue mwanasheria wa Asma akatoa siku 10 kwamba hiyo hela iwe imelipwa.
Sasa hiyo ni mwanasheria au mahakama? Kuna mahakama ndio imetoa hiyo taratibu.
Mwanasheria au mahakama? Taratibu.
Taratibu mjini hapa.
Mjini hapa taratibu.
Wewe.
Kwa hiyo
Mwanasheria nadhani yeye amesema amefile case kwa madai ya milioni 500. Wakutoa sasa mamlaka kwamba itolewe siku ngapi? Ni mahakama.
Alafu pia bado hapo kuna room sana ya negotiation. Sasa unajua mwanasheria alitoa sijui asubuhi, ilikuwa tuliona asubuhi. Kwa hiyo unaweza ukafika mpaka kwenye bei ya jioni, unaweza ukapunguziana pia. Sasa unajua bongo hapo kwanza wewe una shilingi ngapi?
Ndugu yangu tuongeeni ukweli, hii milioni 500 unavyoiona kina Maimartha na kina Juma wataitoa kweli kumlipa fidia Asma?
Kwanza inabidi yule anayedai pia awe nayo.
Anadai pia awe nayo.
Awe ameshaizoea.
Sababu je, sasa wakili ni kweli ni pande zote.
Kama ni pande zote.
Sasa unaweza ukapewa milioni 500 ukaanguka hapo. Labda wampe kidogo kidogo.
Kidogo kidogo wewe.
Maisha ya Esma, mambo ya maokotokoto haya bado.
Sisi usitushirikishe, anaokota yeye.
Wewe unaweza kuokota milioni 500 hapa ulipo?
Wewe 500.
Subutu!
Ngojeni, ngojeni nyinyi. Cheka tu ujue inalipa majukwaa yenu ya uchekeshaji pia watu baki yanalipa unajua.
Si unaona wanavaga suti? Unakumbuka sheria za suti? Nuru kaka, uwe na nuru usoni, watu wasijue.
Nuru.
Sasa lakini kama ana milioni 500 alipwe au amlipe mwenzake. Kwani wagawane milioni 500 hapo katikati watu wapate hela.
Sawa, nimeona wachekeshaji sasa hivi mnatutambia sana na magari makali.
Wanawatambia sasa mimi.
Wanawatambia. Umesema tu
Wanawatambia.
wanawatambia.
Sisi kama
Timu moja, nyi familia
Hamna, hamna.
hapana, hapana.
wanawawakilisha wanachofanya.
Hapana, hapana, hapana.
Ndio maana unasikia kuna wachekeshaji wengine wale ambao sijui wa shamba sijui nini, sisi huku tuona
Hatukuwemo humo.
hatukusema chochote.
Msituweke kama kikundi cha ngoma, hapana.
Ngoja kwamba nyinyi ni wakina nani? Nyinyi mnawakataa wenzenu wachekeshaji.
Sisi ni wachekeshaji, lakini sisi
Sisi ni wachekeshaji, lakini sio kila kitu kinachofanyika na mchekeshaji yeyote kinajumuisha wote.
wote hapana, hapana.
Kila mmoja anabakia anasema akifanya yeye ni yeye.
Lakini ukisikia zimetoka hela za wachekeshaji zinatuhusisha wote.
Wote.
Kwa hiyo Dulla Makabila ile alivyosema kuna baadhi ya wachekeshaji kama akili zao haziko sawa kwenye maisha kweli.
Alisema baadhi.
Ndio maana kuna neno baadhi.
Hakusema wachekeshaji. Umeona?
Kuna kitu lakini, kuna kitu.
Kwa kitu umeelewa lakini kwa kila jambo na mtu wake.
Unaweza
Bwana, mimi niwashukuru sana, nimefurahi nimeona kwenye Mr. Right season 6.
Yeah.
Hii imekaaje labda kwa wafuatiliaji ambao wanafuatilieni, wapenzi wenu, wa mashabiki zenu wanajiuliza, tena ndugu zangu
Anayetushoot ndio ile tukae vizuri kwa sababu hii unajua bana ni kitu kidogo sisi liwalo na liwe pamoja na mwenzetu host watatu tuna give back to the society.
Yep.
Tumegundua kwamba kuna vijana wenzetu wengi sana ambao wana upweke, wana unyonge, lakini pengine ubizi wa maisha unawafanya wanashindwa kupata wenza. Kwa hiyo sisi ili ku give back to the society tumeona tukusaidie kijana mwenzetu wa kike au wa kiume, uache kulala mwenyewe kama panga.
Kama panga.
Uache kulala mwenyewe kama panga.
Kama panga.
Kwa hiyo tukurahisishie kupata mwenza. Kwa hiyo sisi tuko hapa bwana kuhakikisha you get a Mr. Right of your own choice kwa wewe mdada. Lakini kwa mdada pia ikija utapata, unajua kwa mkaka ikija utapata Miss Right.
Miss Right.
Exactly.
Yeah.
nyinyi mna wenza wenu lakini mpo kwenye mahusiano fresh.
Yaani mimi sikiza, mimi niko kwenye ndoa. Sio tu mwenza.
Huyu ni ndoa.
Mimi nimeoa.
Mimi natumia ndoa ya huyu.
Sijaelewa.
Yaani huyu anawakilisha kwamba tu sisi ni vijana wa maana.
Kwa maana mimi nimeoa huu mwaka wa 3.
Lakini wewe upo kwenye mahusiano.
Na mahusiano yangu na mtu huyu mmoja.
Hapo umejikaza.
Nakupenda mpenzi wangu.
Msalimie basi hata kwa kumtaja jina.
Nakupenda mamtu.
Jina lake kabisa, siko peke yake.
Nakupenda sweetheart.
Lile alilopewa na wazazi.
Nakupenda sugar sugar.
Akija nampa milioni. Ila kweli ni mtu mwaminifu sana kweli. Nasimama na wewe ndugu yangu.
Hapana, no, mpenzi wangu ni mmoja tu anajifahamu.
Ni mmoja.
My brother, unashindwa nini kumshawishi kijana mwenzako aingie kwenye ndoa?
Kaka, ndoa sio ya kushawishi.
Ndio sio
Acha apime mwenyewe maji aingie. Akawegi wanakupigia usiku analia, uliniambia lakini mbona sipati kama ilivyo.
ni kweli.
Kwani wewe unalia uko kwenye ndoa?
Kila mtu ana utaratibu wake anajua. Mambo ya ndoa huyasemi.
Kumbuka utaratibu wa suti kaka. Ukivaa suti usemisemi uonyeshi.
Usemi semi ulopoki.
Si unajua. Kwa tu.
Bwana, ndugu zangu mimi niwashukuru.
Unyama mwanangu, unyama bwana.
Bwana, niwashukuru sana familia sasa hivi.
Sahi familia.
Familia.
Karibuni sana.
Bwana respect mwanangu, noma.
Asante sana.
ST Bongo, nyumbani kwanza.